Hali ya hapa ilikuwa mbaya sana.
Ilikuwa haipitiki. Hapa ilikuwa ni kama bwawa kaka.
Shukuru sana viongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha wakiongozwa na Mheshimiwa Meya, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Arusha.
Lengo la halmashauri ya jiji letu la Arusha ni kwamba ifikapo mwakani kipindi kama hiki barabara zote zitakuwa zinapitika.
Hapa ni Kimindorosi, kata ya Olasiti. Barabara hapa zilikuwa mbaya kupita kiasi. Halmashauri ya jiji la Arusha hatimaye, baada ya kilio cha wananchi hawa, imesikia kilio chao. Mstahiki Meya Maximilian Matle Iranqhe anafika hapa na anasema malengo ya jiji hilo la Arusha ni kutaka kuona barabara zote za ndani katika jiji la Arusha zinapitika nyakati zote za mwaka.
Kazi inaendelea, kazi ya kufanya grading kwenye barabara zetu katika halmashauri ya jiji la Arusha. Kazi hii ambayo ilianza siku ya juzi, na greda letu likitoka hapa litaenda kata ya Olmoti. Huu ni mwendelezo wa greda hii jipya kabisa na yale magari mapya kufanya maboresho ya barabara zetu katika kata zote 25. Mimi ni watoe wananchi wasiwasi. Wananchi wawe na imani na halmashauri yao, wananchi wawe na imani na serikali yao, madiwani wawaelimishe wananchi kwamba Arusha ina kata 25 na kila kata ni muhimu katika kupata huduma hii ya greda letu jipya na magari yetu mapya. Kwa hiyo tutaenda kwa mzunguko hivyo hivyo, hatuwezi kumaliza tatizo lote kwa wakati moja. Lengo la halmashauri ya jiji letu la Arusha ni kwamba ifikapo mwakani kipindi kama hiki barabara zote zitakuwa zinapitika, na hatufanyi hii kwa sababu ya uchaguzi mkuu unaokuja mbele yetu. Tunafanya hii kwa sababu ya kuboresha barabara za jiji letu. Na niombe tu niwakumbushe wananchi, kiongozi imara ni yule anayeangalia vizazi vijavyo na sio uchaguzi ujao. Kuna sasa hivi kuna habari inakuja kwamba yani kila kiongozi anakuja na kusema maneno mazuri sana, ahadi nzuri sana kwa wananchi, kwa sababu tu pengine katika miezi miwili au mitatu inayokuja kuna jambo la uchaguzi. Lakini mimi niseme, mimi ninaangalia Arusha ya miaka inayokuja. Jiji letu ni jiji la kitalii na uchaguzi utakuja, lakini uchaguzi utaenda, lakini wananchi watakuwepo na halmashauri yetu itakuwepo. Kwa hiyo tuitengeneze kwa muktadha wa miaka inayokuja.
Kwanza niseme tu kwamba nachukua nafasi hii kumshukuru sana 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 rais wetu ambaye kwa kweli ameturuhusu kuweza kupata katapila ambayo halmashauri yetu ya jiji la Arusha hatukuwa nayo, na ilikuwa inasababisha changamoto kubwa sana kwa barabara hizi za ndani ambazo zinahudumia wananchi wenyewe kuto kupata huduma. Hizi ni barabara ambazo kwa kweli ni muhimu sana, kwa sababu kila mwananchi atokapo, kitu cha kwanza anakwenda kukanyaga barabara ili aweze kwenda sokoni, aweze kwenda mahali popote, lazima atumie barabara hizi ndogo. Kwa hiyo ninamshukuru sana sana. Lakini pia kingine nishukuru sana halmashauri yetu, baraza letu la jiji la Arusha kwa jinsi ambavyo wameweza kwa sehemu kubwa kutupatia hii mashine. Hii mashine kwa kweli imetusaidia kwa wananchi hapa. Ukijaribu kuangalia hali ya hapa, ilikuwa ni mbaya, barabara ilikuwa haipitiki kabisa. Hii barabara inaitwa Lolori, watu wote wanafahamu. Ilileta mgogoro mkubwa sana, wananchi walikuwa wanapata shida mpaka wakawa wanaandamana kwa viongozi, lakini sasa hivi wanafurahi kuona hii kazi inayoendelea hapa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, nimshukuru sana, nishukuru baraza letu kupitia kwa meya, pia niwashukuru sana viongozi wote, madiwani, kuhakikisha kwamba sasa hivi tatizo na kero ya barabara ndogo ndogo za ndani ambazo haziko TARURA zinakwenda kutibika.
Hali ya wananchi wako kwenye vikao mbalimbali ilikuwaje kuhusu barabara?
Kwa kweli wananchi wangu niseme tu ilikuwa haipitiki.
Hali ya barabara ilikuwaje?
Hapa ilikuwa ni kama bwawa kaka. Hapa ni kama bonde. Ukiona hizi nyumba hapa zilikuwa maji yanakuja yanaingia ndani, kwa sababu hapa ni ukijaribu kuangalia ni kama sehemu ya bonde. Kwa hiyo maji yalikuwa yakinyesha mvua yanakuja yanatuama hapa. Kwa hiyo hakuna namna yote ya kuweza kupita. Barabara haionekani kwa urefu wote huu wa mita zaidi ya 300. Ni mbaya, barabara haionekani kwa sababu inakuwa dimbwi la maji. Kwa hiyo kwa kweli wananchi wanafurahi sana. Wao wenyewe walishafikia mahali pa kusema sasa wacha tujichange tuone kwamba ni namna gani tunaweza tukanunua mora tuweke hapa. Lakini baada ya kuona sasa halmashauri imewaletea katapila, baada ya kuona serikali sasa imewakumbuka, kwa kweli wanashukuru sana.
Kwa majina naitwa Amani Elisha Saruni, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kimindorosi, kata ya Olasiti, mtaa huu ambapo tupo. Halmashauri ya jiji la Arusha wametupatia greda hili kwa ajili ya kugrade hili barabara hii, lakini pia wametupatia gari kwa ajili ya kubeba vifusi. Nawashukuru sana viongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha wakiongozwa na Mheshimiwa Meya, lakini pia mkurugenzi wa jiji la Arusha kwa kutupatia Kwa kutupatia greda, lakini pia kutupatia gari kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hii njema kabisa ya kutengeneza na kurekebisha barabara yetu hii ambayo haikuwa inapitika kwa muda mrefu.
Hali ya hapa ilikuwa mbaya sana, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru na diwani naye ametupa nguvu kwa kuweza kutuombea katapila. Namshukuru na meya naye anazunguka anaangalia kazi inavyokwenda. Asanteni sana wananchi, tunaomba tuwape moyo